God was, was and is to come.
Katika safari ya kuelekea kutimiza malengo yako, kuna kitu kinaitwa fumbo la maamuzi binafsi, the mystery of personal decision. Na watu wengi sana wameshindwa kutimiza mambo kwenye maisha yao kwa kutoelewa jambo hili ambalo ni la muhimu sana.
I put my trust in you, Jesus, Yahweh.
Katika safari ya kuelekea kutimiza malengo yako, kuna kitu kinaitwa fumbo la maamuzi binafsi, the mystery of personal decision. Na watu wengi sana wameshindwa kutimiza mambo kwenye maisha yao kwa kutoelewa jambo hili ambalo ni la muhimu sana.
Say
Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wangu unayesikiliza mafundisho yangu haya. Naamini ya kwamba utapenda sana, na hapo pia utaona picha ambayo inaonyesha kwa vitendo kile ambacho naweza kuwa nimekizungumzia au ambacho napenda kuzungumzia sasa. Na ishu kubwa hapa ni ubatizo. Ubatizo. Neno ubatizo ni neno la Kiyunani ambalo lina maneno mawili, kuna baptizo na bapto. Kwa hiyo haya maneno mawili bapto na baptizo ndio maneno ambayo original kabisa ambayo yanaleta Kiingereza baptism alafu Kiswahili ubatizo, kwa maana kwamba maneno haya ni kama tu yametolewa, kutoa, yani kutoa neno maana yake ni kama kulikopi tu vile linabadilisha tu kidogo. Angalia ubatizo, baptizo, baptism, bapto. Kwa hiyo halikutafsiriwa maana moja kwa moja. Lakini tukija kwenye dictionary tunaona kwamba kwenye Greek and Hebrew dictionary, ukiangalia Greek utaona tafsiri hiyo bapto na baptizo ndio inakuja kwamba inakuja kwenye Kiingereza tunapata immersing, full weight. Kwa maana ya kwamba kuzamisha, yani kuzamisha kabisa, kuloanisha kabisa, yani kutumbukiza kabisa. Na tukiangalia katika maandiko pia Yesu, kitendo kilichotumika katika Biblia katika somo la ubatizo ni kuzamisha, kutumbukiza ndani ya. Ndio maana Yesu, ukisoma Mathayo 3 sasa, Biblia inasema kwamba Yesu alitoka Galilaya kwenda mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Na Yohana alitaka kuzuia, lakini sababu Yohana alikuja kutengeneza njia kumtangulia Masihi, ilibidi ambatize ili kutengeneza njia, maana lazima awepo wa kutambulisha mwingine. Kwa hiyo Yohana alikuja alitangulia ili kumtambulisha Yesu na kutengeneza njia. Hebu tuone Mathayo 3. Mathayo 3 tukisoma mstari ile ya Mathayo 3 mstari ile ya kuanzia tuseme kuanzia 13. Wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akubali. Yesu alipokwisha kubatizwa, mstari wa 16. Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, tazama mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akijaa juu yake. Tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Hapa tunaona Yesu mwenyewe kama kielelezo chetu na sisi ni wafuasi wa Yesu tunafuata. Yesu alienda Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Yohana alijaribu kuzuia lakini ilikuwa hakuna namna. Yesu akasema neno moja ambalo napenda sana kulinukuu neno. Anasema hivi, kubali hivi sasa. Mstari wa 15. Akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa ndivyo itupasavyo. Ni general, sio inipasavyo, itu. Yaani mimi na wewe. Wote itupasavyo kutimiza haki yote. Yohana akakubali, akabatiza. Maana yake akamzamisha kutokana na neno bapto na baptizo, original meaning of the word. Akambatiza, maana yake akamzamisha. Kwa hiki ni kitendo ambacho ni lazima. Imani pasipo matendo imekufa. Lazima tuende na vitendo kutokana na kile tunachozungumza, tunakitenda na tunakiishi kile. Na pia tukiangalia Warumi pia anasema katika Warumi anazungumzia pale Paulo naye na mwalimu mkubwa sana katika kipindi cha waliotangulia au mitume, mmoja wapo ya mtu ambaye pia alisimama sana kuweka misingi mbalimbali ya neno la Mungu. Anasema katika Warumi mlango ule wa 6, anasema kwenye mstari wa 3, anasema ufahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika maji ya katika mauti yake, kusudi kama Kristo alifufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya uzima. Kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tuunganike naye katika mfano wa kufufuka kwake. Ndio neno hili ya kuwa utu wetu wa kale umesulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. So kwa hiyo hapa Warumi nimesoma mpaka mstari wa 6. Warumi 6 mstari wa 3 hadi 6. Hapa anasema kwamba kama tulivyounganika naye, anasema sisi tuliobatizwa katika tuliunganika naye kwa mfano wa mauti yake, kwa njia ya ubatizo kwa mfano wa mauti yake. Kwa hiyo inatufanya kuwa wafuasi. Na tujue kwamba ubatizo pia unafanya watu kuwa wafuasi. Warumi anasema wote wakabatizwa. Wakorintho, anazungumza Wakorintho, kama sijakosea kwanza mlango wa 10. Anasema wote walibatizwa katika maji na katika wingu wakabatizwa wawe wa Musa. It means wafuasi wa Musa. Walipovuka ile bahari ya Shamu, wingu lilikuwa juu yao na wakapita katika yale maji. Kwa hiyo walibatizwa wawe wa Musa, wafuasi. Kwa hiyo tunapokuwa wafuasi, batizo pia unafanya ufuasi, unafanya. Anasema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wafanye kuwa wanafunzi na kuwabatiza. Okay? Wafanye kuwa wanafunzi na kuwabatiza. Unaona, kwa hiyo maana kwamba ile agizo ambalo tumepewa kwamba tuwabatize watu au watu kubatizwa ni agizo la Bwana Yesu, kuwafanya watu wanafunzi. Kwa hiyo lazima abatizwe, na kwa namna ambayo tumeona kwamba ni kuzamisha. Lakini jambo jingine ambalo tunaweza kuangalia kwamba pia ni kutii agizo la Musa. Yesu anasema, Yesu mwenyewe anasema kubali hivi sasa. Kwa hiyo wewe ni nani ukatae? Lazima tukubali, kwa kuwa ndio pasa kutimiza haki yote. Lakini ishara ya kile kilichofanyika kuzaliwa mara ya pili, ishara ya kile kilichofanyika inaitwa tohara ya roho, lakini ni kwa kiumbe kipya.
Unazika ya kale basi ni kitendo cha imani kwamba unazika ya kale na unapata maisha mapya. Nikodemo alimuuliza Yesu maswali pale, mtu awezaje kuzima ile urithi uzima milele? Akamwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho atauona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa maana yake ni maana yake tazama ndani kinatoka. Kwa hiyo kuzaliwa kwa maji na kwa Roho vitu viwili. Roho yako inazaliwa katika Mungu, lakini pia unazaliwa katika maji, maana yake ile tendo la kutumbukizwa au kuzamisha. Kumbuka maandiko yanasema wapo watatu washuhudiao katika washuhudiao hapa duniani, ambayo kuna roho, kuna maji na damu. Okay. So kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuelewa kwamba ni jambo la muhimu. Lakini katika waraka wa Petro anasema sio kuelekea mbali uchafu wa mwili, bali jambo la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa hiyo maana ukiwa hujabatizwa sasa kwa namna ya kibiblia ambayo ndio maji, maana yake dhamiri yako sio safi. Hata kama utahubiri, utafundisha neno la Mungu, utakuwa mtu hapa. Namna moja nyingine utakuwa na kipengele kimoja ambacho kitakuwa kinakuonyesha nafasi au kibali, dhamiri yako itakuwa safi. Soma Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari ile 20 21 pale utaona. Basi mimi niseme mengi zaidi, lakini hizo picha pia zinaonyesha kile ambacho kimefanyika, vile ambavyo watu wanaweza kufurahia maisha na neema. Nimeona watu wengi wakibatizwa kwa uzoefu ya nguvu za Mungu, wanaponywa, mambo makubwa yanafanyika ndani mwao. Wewe unakawia nini? Simama, fanya ima, ukabatizwa ukiliitia jina la Bwana. Kama vile anazungumza katika Matendo ya Mitume kwamba unakawia nini? Inuka ukabatizwe ukiliitia jina la Bwana. Na kumbuka maandiko yanasema katika kitabu kile cha Marko mlango wa 16 mstari wa 16 15 16 anasema mkahubiri Injili ulimwenguni kote katika kiumbe. Lakini anasema amini na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo ili kwamba uwe umeokoka sasa, lazima hatua ya kwanza unaamini na kutubu, lakini hatua ya pili ni toba. Hata mitume anasema Matendo ya Mitume 2, anasema tubuni mkabatizwe. So toba and then ubatizo. Sasa kama ulibatizwa hujatubu, ujue kwamba hapo hiyo ni wrong, ni wrong. Hiyo umepindua upside down. Lazima toba kwanza, alafu then ubatizo, ukazamishwe, ukafanyike upya. Mungu akubariki sana, chukua hatua hiyo na utafanikiwa na utafurahia baraka na neema. Jina langu Bishop Dr. Itaeli Sumari, mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu. Barikiwe sana.
Yes, Jesus, we worship you, Lord. We worship you, our Lord. You are worthy to lift your hands and say,
Katika safari ya kuelekea kutimiza malengo yako, kuna kitu kinaitwa fumbo la maamuzi binafsi, the mystery of personal decision. Na watu wengi sana wameshindwa kutimiza mambo kwenye maisha yao kwa kutoelewa jambo hili ambalo ni muhimu sana.
We worship you,